Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanawake waliopo katika Umoja wa ULINGO wamesema wanatambua uwezo wa kazi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona jinsi anavyoitekeleza miradi ya maendeleo. Wakizungumza na Kurasa, wanawake hao wamesema waliwahi kuwa na Mheshimiwa Rais katika Bunge la Katiba na walipoamua kumpigia kura awe kiongozi wao, basi alisimamia vizuri mpaka kukamilika kwa rasimu, na kuwaomba Watanzania waendelee kumuunga mkono katika shughuli za maendeleo ili nchi iweze kusonga mbele.
Mama Samia Suluhu Hassan. Nimeanza kumfahamia kule na tulimuona sisi wanawake bungeni kule, tulihakikisha kwamba kwanza tulihakikisha kwamba bunge lile linakuwa na uwakilishi sawa. Kwa hiyo tulipendekeza tukamchagua Mama Samia kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba. Pale ndipo nilipomuona uwezo wake pale bungeni, na kwa kweli ni mama ambaye anajitambua na anafanya kazi zake vizuri na ni mwanaharakati.
Rais Samia amefanya mambo makubwa kwa muda mchache sana wa uongozi wake. Rais Samia ni kiongozi anayeiongoza hii nchi katika utawala bora na sheria. Rais ambaye anashirikisha wananchi. Rais anayependa watu wake. Rais mcha Mungu.
Kwa hiyo sio kila jambo unalolipata kwenye chama au katika nafasi yako ya uongozi ulichukulia hamaki. Ni lazima utafakari na ufikiri, kwa sababu ukiwa kiongozi lazima uwe na subira, na hiyo mama tunamuona nayo.